Hello people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi, na leo tena nataka niwashukuru kwa ajili ya support yenu na kusimama na Ken. Leo kuna ile project ilikuwa ya Bumala Busia ambayo tulikuwa tumefanya, ilikuwa ya gazebo, ile nyumba ya mfanyikazi na kitchen ilikamilika, na sikuwa nimewaletea the final product. So leo nimefikiria nije nayo niwaonyeshe mpate kuielewa. So project ilikuwa ni ya nyumba za tatu, ilikuwa ni gazebo ambayo ndio hii hapa tuliijenga, ikakuwa ni ya hii nyumba ambayo ilikuwa ina act kama servant quarter ama ile inaweza saidia hata mtoto kwa boma, na kukawa na jikoni. So hizo nyumba tatu tulianza na gazebo zote tukazijenga, tukawaonyesha, na sikuwa nimewaonyesha vile iliisha. So gazebo ndio hii. Mara nyingi gazebo huwa inajengwa ya nyasi, lakini hapa ndio hii tulijenga tukaimaliza. Ilikuwa imejengwa na matofali na fundi mwingine. Mimi Ken nilienda hapo kwa ajili ya kufanya roofing, na nilikuwa naifanya nikirukaruka. Nilifanya material ikalesi kidogo, nikatoka tena nikarudi. So ndio hii hapa nyumba yenyewe, wakati tulikuwa tunaijenga tukimalizia with wale ma expert niliokuwa nao. Najua mi at times bado sina cameraman, so huwa nashuka nichukue video na saa zingine narudi juu nifanye kazi, kwa sababu mimi huwa nafanya kazi na mikono yangu. So gazebo ni kitu ya kupumzika, ni kitu inataka tu iwe na space ya kutosha, ni kitu inakuwa na mwangaza wa kutosha, inakuwa very open ili ianze kuingiza hewa, sababu ni kitu tu mahali pa kupolea, ukitulia, ukipumzika. When building a gazebo, una design compound yako vile inakaa, uone hii gazebo nitaiweka wapi kwa hii compound yangu, itakaa side gani? Unaangalia nikitoka kwa nyumba nikitaka kupumzika, napumzika wapi? So the good thing about gazebo is that huwa iko na openings all over. Kama hii tulioijenga hapa ndio iko na madirisha all round. I think hii gazebo ni smart sana, hata wewe ukiona unaona nilifanya kazi mzuri, na iliwekewa madirisha na client alinunua mabati kutoka MRM ambaye anajiamini na anapenda hiyo product, kwa sababu hata hii nyumba yake kubwa tuliijenga na MRM. Sasa alipenda pia MRM ifanye tu kazi yake ili vitu zote kwa boma yake zifanane. So ukija ndani unaona ndio hii vile inakaa, mbao tunazigonga zinakuja circular, nyumba inakuja circular, tunazitengeneza vizuri, tuko na hiyo ujuzi, tunazieka, tunaweka mabati, mabati inakaa vizuri. Gazebo pia haifai kuleak, nafaa ku make sure kila kitu iko sawa, sababu gazebo ni mahali pa kupoa. Ukiwa na wageni wako wengine mchana, wakati wa kiangazi, nyumba ikiwa engaged, saa zingine mwanaume mko na stori zenu za village za kiume, mnataka kuongelea hapo, mnaenda kwa gazebo, mnatulia, mnaongea, mnapiga story. So hiyo ndio huwa gazebo. Gazebo inapendwa na watu wengi na huwa inakuwa associated mara nyingi na restaurants. Restaurant ni mahali unaenda ku wind up, hapo ndio unaona unapata gazebo, una breeze, unaona kila mahali, unasikia vizuri. Gazebo pia huwa inatumika saa zingine kama dining ya mchana. Watu wakiwa wametulia, wao wanaenda wanapoa kwa gazebo, wanakula na wanakuwa huko. So if you want a gazebo, you can contact IKEN, nita make sure uko na gazebo. Hiyo nyumba nyingine nayo ndiyo hii hapa ambayo pia tulikuwa tunaijenga, ambayo ilikuwa part of this project. Ni nyumba ambayo niliona unaweza itengeneza ikakuwa your two bedroom house, lakini hapa client aliijenga kwa madhumuni yake, shughuli zake na kazi zake kwa boma yake, lakini ni bado ni measurement ambazo wewe ukibadilisha inaweza zikakusaidia zikakupea a two bedroom house. So hii nyumba ilitumia mabati 40 ya 3 meters kutoka Mabati Rolling Mills, na hii ni versatile na ikachukua ridges 18. So tulipata imejengwa pia, sisi tukaweka roofing tukaitengeneza, na hii roof pitch huwa inaenda kulingana na span ama ile width of the house. Hauwezi chukua kanyumba kadogo kama haka alafu ukabebe very much higher, ile kitu ambayo tena itaonekana awkward. So hizo zote ndio mambo mimi kama fundi nikiwa hapo na make sure nimeconfirm, nimeangalia kabla tuanze hiyo kazi.
So hii ni nyumba ndogo ambayo tuliijenga. By the way, hii ni size kama zile zingine zilikuwa Kilifi. Hii just that's like, hii ni size kama hiyo, kama ile Kilifi kulikuwa na moja ilikuwa 2 bedroom na zingine zilikuwa 1 bedroom, 1 bedroom. So hii ni kama hiyo ambayo tukiitengeneza tunaiweka fascia board, tunaiweka wall pass hizo zinashika ukuta vizuri, tunatengeneza ku make sure everything inakaa proportionally vile sisi wenyewe tumekusudia na ni for the best of the client. Tukishaimaliza, client anabaki akienjoy, akisikia vizuri na nyumba yake. Na mimi huwa nasema, mimi Ken, nikimaliza kazi, just kama uko kwa ground ama uko na groundsman, let him or her take her time. Mvua ikinyesha mapema, ajikinge kwa hiyo nyumba. Kama mimi niko najikinga mwenyewe ili nijifanyishe interview nione what was I doing. So hii niliijenga, tukaimaliza na nikasonga mbele. So ndio hii, ukiangalia mabati ya Versatile huwa yako very wide. Ukiangalia hizo profile ziko mbali mbali kidogo kushinda mabati ya yale ya Kidani. So hii ndo hii nyumba ilikuwa na mlango za nje. Every room ilikuwa na its door kwa sababu iko na madhumuni yake. Kuna kama huu mlango ulikuwa na dirisha yake hapa, ukiingia ilikuwa utaingia ndani ya veranda, alafu kuna room nyingine nyuma. Huku kando mbele yake kidogo tunaweka fascia board, tunaingiza joint vizuri. Huku mbele yake kidogo kulikuwa na room nyingine ambayo pia iko na mlango wake. So hapa kila kitu iko na mlango wake na sababu yake. So the client ni yeye alitaka hivyo, nyumba ni yake, sisi kazi yetu ni kufanya room. So as you can see, zingine anaweza tumia kama store, ikuwe na mlango yake independent na dirisha, ingine atumie kama SQ. Servant akiwa hapo anaweza lala hapo. Kama uko mbali, kuna wale servant wanakuja kwa boma na family, unampea chance, anakaa hapo na familia yake, wanakulindia vitu. Ukiwa na farm wanalima, ukiwa na kuku wanafuga, wanakutengenezea kila kitu, boma inakuwa iko joto joto, yani boma iko active, ni kama uko hapo lakini kuna mtu ako hapo on your behalf. So we came na tukaitengeneza na ni kazuri. So whoever needs a 2-bedroom house ya semi permanent, unaweza test hii quotation, alafu nikupee pia quotation ya semi, alafu jaribu kuziweka pamoja. Ukiona that difference not going very much higher, you can opt for this. Once you opt for this na uwe huna haraka, unaweza nunua matofali uijenge, uache, alafu utafute mabati ufanye roofing uache, kisha utakuja plaster. So ndani ya hii nyumba ndiyo hii. This is one of the rooms ambapo iko na empty, alafu ndio tuliiwekea roofing. Ukiangalia juu unaona vile roof yetu huwa inakaa, mabati, mbao zinalala very much parallel, yani kila line inakimbia on its own. Hiyo yote tunaipanga hivyo kwa ajili ya uzuri wa hayo mabati. Kwa zile nyumba nimejenga na haya mabati, this style series, this is what I've known it and I've done it. Nimefanya hayo mambo, nilienda training yangu ya kufundi, and sometimes ago wakati tulianza kuuzia hizi kampuni mabati, we were called. Luckily enough nilipata kuwa called na one of these companies, niliitwa na kampani mbili MRM, nikapewa company training, nikaambiwa vile nafaa kufanya na haya mambo, na nikaitwa pia na Royal pia nikapewa company training. So I'm in the roles of wale mafundi wa MRM na wale mafundi. So if you go there useme ati mimi nafanya taka fundi, because ukienda kwa kampuni hapo kununua mabati wanakuuliza umefanyiwa quotation, wanakuambia leta tukupee quotation, wanaangalia square meter. Hao ndo walinifunza mambo ya quotation kulingana na size za hii mabati. Wanaangalia square meter ya nyumba, alafu wanaangalia span ya mabati, alafu unafanyiwa calculation kuona mabati zitaingia ngapi. So from that mimi najua kufanya kazi na hii mabati. I know it and I've trained so many these young fundis wale huwa nakuwa nao in the line of duty. They have gained from me. I make sure I mentor them so that siwezi kuwa na kofia kwa kazi mtu mmoja, number one. Number two, Huwezi kuwa tu kwamba wewe uko hivyo, huwezi. You have to share what you got for the benefits of others wenye hawakuweza kufika pale ulifika. So mi nilikuwa trained kwa mambo ya haya mabati na the company itself, na sasa nikatrain hawa mafundi wenzangu ambao nafanya na wao, and I'm very much proud of them because they can work anywhere. Because even if they come at work your place, I know they can do it because I have installed that knowledge in them. So hii nyumba ambayo ni ya matumizi ya nyumbani, wewe unaweza ifanya ikuwe two bedroom. Unajua?